Ya mfumo wa vyama vingi vya siasa, kilichobaki ni constitutional supremacy, ukuu wa katiba, sio ukuu wa chama. Na kwa kuwa tulikubaliana hayo na sheria ipo, ambayo sheria mama ni katiba, ukishakinzana na sheria mama ambayo ni utaratibu uliojiwekea, ni migogoro, migogoro mingi. Sasa hii mihimili mitatu tunaita mihimili mitatu inategemeana kwa misingi ya mahusiano ya kuileta jamii iwe katika hali nzuri na istawishe jamii. Tukumbuke kwamba Mheshimiwa Job Augustino Ndugai alipozungumza alikuwa na haki ya mawazo, haki ya maoni, kwanza akiwa ni mbunge wa Kongwa, na majukumu yake makuu manne: la kwanza kwa taifa lake, kwa jimbo lake la uchaguzi, kwa chama chake cha siasa na dhamira yake binafsi. Ni mbunge. Ya pili, yeye ni spika, ni mkuu wa muhimili. Sasa yanayoendelea, tulidhani pale mwanzoni ni msuguano wa deni la taifa, na hata kama alizungumzia deni la taifa, ambako mtakumbuka hata sisi tarehe 6 ya mwezi wa 6 mwaka huu tulilizungumzia kwa mapana yake, na tukaja tukalizungumzia tena na tena. Ukisoma katiba hii ibara ya 141 inazungumzia deni la taifa, na inasema deni la taifa litadhaminiwa na mfuko mkuu wa hazina. Nasema deni la taifa litadhaminiwa na mfuko mkuu wa hazina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano. Na ibara ya 135 inazungumzia mfuko mkuu wa hazina ya Jamhuri ya Muungano ambao ni mali ya Watanzania, ndiko kodi zetu zinakowekwa kule, ndiko kwa ajili ya maendeleo yetu. Kwa hivyo deni la taifa ni la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio wadhamini wa mfuko mkuu wa serikali, ndio wa mfuko mkuu. Yani deni la taifa linadhaminiwa na nani? Na mfuko mkuu wa hazina. Hiyo ni utaratibu tu wa kikatiba. Ndio maana tunasema ukuu wa katiba, constitutional supremacy. Lakini tunashukuru sasa, badala sio tukiwa tunajua kwamba tunaendelea kugongana na haya mambo na yanaleta afya kwa jamii, mahali penye mikinzano na fikra kinzani zikitawaliwa vizuri ni afya kwa taifa. Na hata mpaka sasa hivi yanayoendelea sasa hivi ni bado ni afya kwa taifa. Inategemea tunayasimamia vizuri namna gani. Challenge zozote za namna hizi zikitokea, ukizisimamia positive, ukazisimamia vizuri, ukaona ni challenge ambazo ni positive, ni chanya kwa taifa, zikaonyeshwa uongozi vizuri, taifa litapata afya zaidi. Kwa hivyo kinachoendelea Watanzania, napenda niwahakikishie, ilikisimamiwa vizuri ni afya kwa taifa, kwa sababu sasa Watanzania wanatoka wanajadili hoja ya usalama wa taifa lao. Taifa lao liweza likawa ni sehemu salama na sehemu iliyo nzuri zaidi ya kuishi. Tuko tayari kushauri, tuko tayari kujadiliana, tuko tayari kuweka uongozi. Kinachoonekana hapa, hata katibu mkuu wa CCM kukubali haraka haraka, je, watu gani waliomshauri kikatiba mambo yaliyotokea? Kwa hivyo kwa msingi huu, kwa kifupi, sikupenda kusoma, nitawapea nakala ya tuliyoandika hapa, kwamba hapa tulipofika leo hii tunarudia tena yale tuliyozungumza juzi. Tufanye nini? Juzi tulisema lazima tufuate tunu hizi za taifa, nazirudia: kuleta maridhiano pale ambako hapana maelewano, kuleta upendo mahali penye chuki, kuleta umoja mahali penye mifarakano, kuleta amani mahali penye wasiwasi, kuleta ukweli mahali penye uongo, kuleta matumaini mahali penye kukata tamaa, kuleta furaha mahali penye huzuni, kuleta nuru mahali penye giza, na kuleta shibe mahali penye njaa. Taifa letu la Tanzania, chonde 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 chonde, tutakosa control sasa hivi.
Tusipolisimamia hili ambalo ni afya kwa taifa la Tanzania. Kwa hivyo pale tulipokuwa tumeachia ule mchakato wa katiba mpya, turudi ili Watanzania wajikite sasa kufikiria namna bora ya kujiongoza. La sivyo, tukiendelea na hii migongano ya kuvunja katiba, ya kutokufuata katiba, na unaona hata kwenye jamii watu wanasema namna gani, migogoro inayoendelea kwenye jamii, misuguano inayoendelea kwenye jamii sasa hivi, misuguano yote hiyo ichukuliwe chanya na isimamiwe vizuri. Nihitimishe kwa kusema utaratibu uliofanyika jana wa Augustino Ndugai kujiuzulu uspika wake kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 149 haikufuatwa, na nimeshawasomea hapa. Kwa hivyo ndugu Ndugai mpaka sasa hivi bado ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alitakiwa kwenda kujiuzulu mbele ya kikao chake cha bunge. Ndio katiba inasema hivyo. Au angeweza wakarahisisha na akafuata kanuni za bunge, au angeweza wakarahisisha angalau hata angekuwa amemwandikia katibu wa bunge, angeweza kusema basi tumemwandikia katibu wa bunge apokee kwa niaba ya bunge. Hakufanya hivyo. Lakini hata ukimwandikia katibu wa bunge, katibu wa bunge ni mteule wa rais. Ukimwandikia katibu wa bunge, katibu wa bunge ni mteule wa rais. Ni kwamba tayari ameenda kujiuzuru kwenye muhimili wa serikali na sio ule utaratibu wa wale waliomchagua, kile kikao kilichomchagua. Kwa hivyo tuone hii migogoro hii, embu watu wazima tuichambue vizuri, na sisi tumeshirikishana na wanazuoni wabobezi, na sisi hatukuropoka wala hatupendi kuropoka. Tunazungumzia hoja, tunaomba hoja zijibiwe kwa hoja.